Lakini anaweza akakutoa kwenye uwepo. Na Ijumaa nilifundisha, ukija kanisani mfundishe mtoto, mwambie hivi, umeenda kanisani, usilete vurugu kanisani, weka utulivu. Huyo mtoto anaelewa. Ndio maana hata akienda darasani, mwalimu akimwambia kaa chini, anakaa chini. Anamwambia shika daftari, anashika daftari. Anamwambia acha utundu, anaacha utundu. Amen. Kwa hiyo na wewe ukimlea mtoto wako hivyo atapata uelewa zaidi. Mmoja aseme amina. Ninapenda kukushukuru wewe ambao umehudhuria ibada za katikati, lakini ukahudhuria ibada za mkesha. Mungu akuzidishe zaidi na zaidi, kwa maana unaendelea kulijenga kanisa. Lakini wewe usiyehudhuria katikati ya wiki wala mikesha, unadhoofisha kazi ya Mungu, na siku ya mwisho ukienda, Mungu atakuuliza ya kwamba kwa nini uliokoka. Ukiokoka sio naishia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiokoka unaenda kuliongeza kanisa. Ukiokoka unaenda kuwaleta watu kwa Yesu. Nimesemaje? Nimesemaje? Naomba basi tuongeze sauti. Nimesemaje? Kuna viti hapa naona havina watu, naomba mmoja akae kwenye hichi kiti. Naomba maasha sijui wapo, siwaoni maasha wakifanya kazi zao. Hakikisha ukisikia nimekwambia, inabidi unyanyuke, uangalie, upite kwenye viti, unapanga watu vizuri. Ndio maana ya ushers. Ushers anakava nafasi yake, na ukiona anakunyanyua usimkasirikie. Amen. Atakuwa amevaa kitambulisho chake, utamjua kwamba huyu ni mtendakazi. Kwa hiyo wewe ambaye umeokoka, usipoliongeza kanisa, Mungu anasema ya kwamba mti usiozaa na ukatwe, mti usiozaa na ukatwe. Mungu anataka kanisa kama kanisa likue, liongezeke, listawi. Bwana Yesu asaidie. Kwa hiyo ukiona umeokoka, hauzai kondoo, hauzai mtu yoyote, ujue wewe ni tasa. Ujue wewe ni tasa. Inawezekana wewe sio tasa wa kimwili, una watoto, lakini wewe ni tasa katika kulikuza kazi ya Mungu, katika kulikuza kanisa. Ifike hatua ukienda kanisani, njoo na watu watatu wanne. Kwa maana gani? Hao ni watoto wako wa kiroho, na ukienda mbinguni utakuta wamepangwa, umepangwa nao listi moja. Kama hapa ni mzee wa kanisa, tunahitaji huu mstari wake mmoja kuanzia hapa mpaka kule, ana watu wake ambao amewazaa. Kama hapa ni Glory, ana watu wake kuanzia hapa mpaka kule. Kama hapa ni mama, na yeye ana watu wake mpaka kule. Na mbinguni itakuwa vile vile. Sasa ole wako wewe usiyezaa. Mwambie jirani yako, ole wako wewe usiyezaa. Kwa sababu Biblia inasema, kusoma Matendo pale Mathayo 7, anasema kila neno litapewa hukumu lake. Kila matendo uliyoyatenda yatakuwa na hukumu. Kila matendo, kila matendo. Bwana Yesu atusaidie. Mungu akupe ufahamu wa kukuza kanisa katika jina la Yesu. Nasema Mungu akupe ufahamu wa kulikuza kanisa katika jina la Yesu. Nasema Mungu akupe ufahamu wa kulikuza kanisa katika jina la Yesu. Haleluya! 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 Karamasekete. Kichwa cha somo kinasema nguvu ya tabia kwenye kutimiziwa mambo yangu ya kiungu au mambo yako ya kiungu. Nitarudia, nitarudia, nitarudia. Nguvu ya tabia kwenye kutimiziwa mambo yangu kiungu. Kiungu, kutimiziwa. Wafilipi 2:13. Naomba msomaji wangu asome haraka haraka, nitakwambia mambo ya kuzingatia. Mambo ya kuzingatia. Mambo ya kuzingatia. Ukiokoka peke yako bila kuwaimarisha ndugu zako, bila kumuimarisha jirani yako, bila kumuimarisha mtu mwingine ambaye yuko gerezani, maana yake Mungu anasema ya kwamba nendeni ulimwenguni kote mkazae mkaongezeke. Mungu anataka uongezeke kiroho. Mungu anataka uongezeke kimwili. Mungu Kukutimizia mambo yako kiungu. Wafilipi 2:13, naomba usimame usome. Neema, simama usome kwa sauti kubwa.
Neno la Mungu linasema, kwa maana ndiye Mungu, Ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, Kazi ndani yenu,
Neno la Mungu linasema, kwa maana nini? Ndiye Mungu atendaye nini? Kazi. Atendaye atendaye Hebu turudie wote.
kazi ndani yenu, kazi ndani yenu,
Atendaye
kazi ndani yenu,
Sema, useme ndani yenu, sema ndani yetu.
Ndani yetu, ndani yetu.
Atendaye kazi Na wengine waangalia, wasomi, wasikilize. Atendaye kazi Hiyo sio sauti ya mwisho wa umati wote ulio hapa.
Ndani yetu.
Atendaye kazi. Kwa nini narudia mara kwa mara? Usipotamka, Mungu atatenda kazi ndani yako. Atatenda kwa watu wengine. Utaona wengine wananeemeka, utaona wengine wanapokea, utaona wengine wanabadilika, utaona wengine wanapokea, alafu wewe hautapokea. Ndio maana nauliza, atendaye kazi wapi?
Ndani yetu.
Nimesema atendaye kazi wapi?
Ndani yetu.
Sio nje, ni ndani. Bwana Yesu asaidie. Mungu anatenda kazi ndani ya mtu na shetani anatenda kazi ndani ya mtu. Kuna mtu ananielewa? Hapa Mungu anaweza akatenda kazi ndani yako, lakini shetani akatenda kazi pia ndani yako. Hebu shika masikio yako, sema Bwana Yesu, siku ya leo nifungue masikio yangu ya ndani ili neno likawe msaada kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Amen kubwa. Amen kubwa. Huku wamechangamka, huku wamepoa. Amen kubwa. Huku wamechangamka, huku wamepoa. Amen kubwa. Atendaye kazi. Mungu akitenda kazi ndani ya mtu, tutaona mabadiliko. Sema amina. Mungu akitenda kazi ndani ya mtu, huyu mtu akiwa ameokoka, huyu mtu akiwa anazingatia, tutaona mabadiliko. Tutaona nini? Mabadiliko. Muulize jirani yako, kwako kuna mabadiliko au bado? Mabadiliko sio mabadiliko ya kuvaa. Tunataka mabadiliko kiroho, tunataka mabadiliko kimwili, tunataka mabadiliko kiafya, tunataka mabadiliko katika kuifanya kazi yake na kuikuza.
Amen.
Mmoja aseme amina. Kwa hiyo kama Mungu anatenda kazi ndani yetu, tunahitaji tumzalie Mungu matunda. Aya, hii hawataki. Kama Mungu anatenda kazi ndani yetu, tunahitaji tumzalie Mungu matunda. Mungu ni tunda la Roho. Tunahitaji kimwili tumzalie matunda, tunahitaji kiroho tumzalie matunda. Anatenda kazi ndani yetu, sio nje. Usipende Mungu atende nje, penda Mungu atende ndani. Akitenda ndani atakutofautisha. Sema oh yes. Bwana Yesu asifiwe. Akitenda kazi ndani yetu, Mungu atakutofautisha. Andika point hizo zitakusaidia. Mungu atakutofautisha. Na ndio maana nikakwambia mwaka huu, kusudi la Mungu mwaka huu ni Mungu kukutimizia mambo yako ya kiungu. Mambo yako ya nini? Ya kiungu. Unabii wa mwaka huu, unabii wa mwaka huu ni baraka hizi zote zitaambatana na watu wanaofanya nini? Wanaofanya